Naam, tukirejea hapa nchini kumekuwa na program ijulikanayo kama A Better Tomorrow na tutazungumza zaidi kuhusiana na programu hii na tayari Hilda yuko hapa na mgeni wetu.
Naam, kama ambavyo umeeleza, taasisi ya isiyo ya kiserikali ambayo imekuwa ikisaidia vijana katika maeneo mbalimbali inayofahamika kama ROOTGIS inafanya programu ambayo itawezesha pia kuendelea kukuza ujuzi wa vijana katika maeneo mbalimbali, lakini mahususi wakati huu ikiwa ni kufahamu kuhusiana na utengenezaji wa website. Lakini tutafahamu zaidi kuhusiana na hilo kutoka kwake mkurugenzi wa ROOTGIS ambaye ni Antidius Kawamala. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwa
Asante sana.
Naam, wakati huu mnafanya programu hii ambayo inawawezesha katika ukuzaji wa ujuzi, pengine utujuze pia kwa kifupi kuhusiana na programu hii.
Asante sana. Asante sana Hilda. Program ya A Better Tomorrow program, tukiangalia kwanza, tunaweza tukaangalia kwanza kwa kurudi nyuma kidogo. Tunajaribu kujibu maswali kama mawili au matatu. Cha kwanza ni je, hawa vijana wana skills ambazo zinatosha kuweza kuwa competitive kwenye soko la ajira? Na kama wana hizo skills, je zina match na zile kazi ambazo zipo? Sasa tukiweza kuangalia kwenye masuala makubwa mawili, tunakuja kuangalia teknolojia inapoanza kwenye miaka 30 iliyopita, internet ilikuwa ni kitu kipya kwa binadamu, na with time hivi vitu ambavyo tunavitumia, simu za mkononi, tablet, laptops zimekuwa ni nyingi, na teknolojia sasa hivi inavyoonyesha ni kwamba tuna hivi vifaa ni vingi kuliko binadamu kwa sasa hivi. Maana yake population ya hivi vifaa ni vingi kuliko watu, na hivi ni vitu ambavyo tunakuwa navyo kila siku, tunavitumia, vinatuingizia pesa, ni vitu ambavyo tunaviona kabla tujalala na tukiamka tunaviona. Sasa A Better Program Tomorrow imejikita katika kuwasaidia vijana hasa wa Kitanzania kuweza kuwa na hizo kwanza digital skills ambazo zinaanzia kwenye kutengeneza program, kuandika websites. Hivi vitu vyote ni bure duniani. Na kingine tunajengea uwezo wa kijasiriamali, sio tu kuwafundisha, lakini kuwafanya wakutane na ile market, sio tu kutengeneza for fun, lakini tunakutanisha na wateja ambao wanaweza katoa ile huduma yao moja kwa moja. Na kitu kingine ambacho tunakifanya ni kutengeneza hizi innovations tofauti tofauti, kuanzia kwenye kufix vifaa mpaka kuvitumia. Na cha mwisho kabisa ni kuongeza uwezo wa Kiingereza, waweze kuongea Kiingereza vizuri.
Sasa hizo study tunasema ama ujuzi mnatoa wote kwa wakati mmoja ama mnafundisha kimoja kimoja kutokana na namna ambavyo mtu yeye atapenda?
Kwa tunavyoitoa ni zipo za aina mbili. Ya kwanza ni kwenye level ya cohort ama kwa mafungu, tuenda kwa miezi mitatu mitatu. Let's say tunaanza mwezi wa kwanza sasa hivi mpaka mwezi wa tatu tunaleta kundi la kwanza, na baadaye kwa mbele tunaendelea na makundi mengine kama manne hivi. Alafu hayo makundi, ilo kundi la kwanza ni kwamba tunatoa kwenye level ya tunakuwa tuna training ambazo tayari ziko prepared. Lakini na kitu kingine ambacho tunakitoa ni kwenye level ya mtu ambaye anakuja direct kwamba yeye ni mtaalamu wa software fulani, lakini anataka kuongeza ujuzi kwenye kitu fulani. Anakuja moja kwa moja anataka skills fulani. Ndio.
Na mafunzo mnatoa bure?
Mafunzo yote ni bure. Na uzuri ni kwamba programu hii tunafanya kwa kushirikiana na ubalozi wa Marekani kupitia American Corner, na kwa hiyo tuna support ya moja kwa moja kutoka kwao. Lakini hata tukiacha hiyo concept ya kwamba tuna support kutoka kwao, hivi vitu vyote tunavyokuambia duniani kote ni bure.
Ndio.
Ipo kwenye phase mbili, ni bure, lakini mtu ambaye utakuta anakuchaji hela atakuchaji hela nyingi. Sasa utachagua.
Kwa nini kuna utofauti huo?
Nafikiri mtu ambaye ameinvest time ya kujifunza, kwa sababu hivyo tunavyokuambia, let's say kutumia WhatsApp ni kitu ambacho fundishwi sehemu yote, lakini unajikuta tu umeweza kutumia WhatsApp vizuri. Ukija kumfundisha mtu WhatsApp utamchaji hela nyingi, kwa sababu ya kwanza hakuna standard iliyokuwepo ya bei elekezi ya kwamba kufundisha bei ya kufundisha kutengeneza website ni shilingi 1000, hamna kitu kama hicho. So utachajiwa obviously gharama ya juu kidogo.
Na nyewe hamchaji gharama kwa sababu ya support mlioipata kutoka ubalozi wa Marekani au kwa sababu mmeamua kuwasaidia vijana?
Sisi hatufanyi bure kwa sababu tunapata support, lakini tunafanya bure kwa sababu nia yetu kubwa ni kutengeneza jeshi la vijana ambao wanaweza akaja akaisaidia nchi yetu moja kwa moja. Na moja ya mantra yetu ni kwamba teknolojia lazima iwe namba moja kwenye maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo na tunakoelekea sasa hivi, bila shaka ni yeye mmeona tumetoka kwenye holiday season, ndio?
Ndio.
Na kama tumetoka kwenye holiday season, umeona mtu anaweza akaplan holiday yake akiwa Dar es Salaam.
Ndio.
Anaweza sasa hivi tuko hapa, unaweza uka request chakula kikakufikia ukiwa hapa hapa.
Ndio.
Sasa hivyo vitu vyote ukiviangalia zile service ambazo zinatolewa na unazipata katika certain amount fulani, lakini vitu vyote ukitaka kujifunza ni bure kokote duniani. Kwa sisi tunaitoa kwa maana ya kwamba tunataka kuwasaidia vijana kutengeneza Tanzania na vision yetu kwamba by 2030, mwaka 2030, at least Tanzania iwe ni leading country kwa Afrika kuwa namba moja kwenye innovation.
Umegusia masuala ya teknolojia na innovation ambayo duniani tunayoshuhudia kwa ukubwa wake, lakini nchi ambazo ni third world countries ikiwemo nchi yetu, ni nadra kuona hata hizo innovations ama teknolojia zinafikia pia ulimwengu kwa ukubwa wake. Unadhani changamoto ni kwa nini?
Changamoto ya kwanza inaweza kaa ni kwamba kwenye skills. Tukiangalia kwamba skills zilizokuwepo ni ndogo. Mtu anasema anajua, lakini ukimpa kazi ile kiwango cha ile kazi atakayokupa ni ndogo. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo ndio ukiangalia hii programu yetu imejikita hapo kwanza kwenye kutengeneza hawa vijana basi waweze kama ni kutoa product zao ziwe ni ambazo zitaenda kucompete kwenye market ya Kitanzania. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba ukiwa na program fulani ya Kitanzania na program fulani kutoka nje, utachukua moja kwa moja kutoka nje, kwa maana ukiamini kwamba iko robust kuliko ya ambayo itakuwa imetengenezwa ndani. Na kingine ambacho kina miss out kwamba kwa nini haziendi nje, hivi vyote inahitaji investment, na investment ni pesa kubwa. Assume uwezi ukitumia dola ya Kimarekani 1000 na mtu mwingine akatumia shilingi za Kimarekani 1000 kwenye soko mtakuwa tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo na investment ni kitu ambacho kidogo kinazuia hizi innovation zetu kuweza kwenda kule mbele.
Sawa sawa. Na mnafanya mafunzo hayo kwa vijana wa Kitanzania, lakini nataka nijue mmefanya utafiti wowote kujua kwamba ni kwa kiasi gani vijana wa Tanzania wamechangamkia fursa ambazo zipo kwenye digital?
Definitely. Kabla hatujaanza tumeanza kufanya madodoso tofauti tofauti kwa kufanya hizi surveys za mitandaoni. Tumezipitisha kuweza kuangalia kwanza, je, kuna utayari? Baada ya kuangalia swala la utayari, tumekuja kuangalia ni vitu vipi hasa ambavyo vinaenda sana hapa nchini kwetu.
Ndio.
Na tulivyomaliza kuangalia vitu gani ambavyo vinakwenda sana hapa nchini kwetu, tumekuja kutengeneza programs ambazo zinaendana na needs za kwetu. Na ndio maana unaona ni training ya Watanzania kwa Watanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekitengenezea, ni research ambayo tumefanya kutoka hapa ndani kwa ndani. Na ukiangalia tunasema kwenye ile research tumeweza kuona kwamba kati ya vijana watatu, vijana wawili wana skills ambazo haziendani na vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo inapelekea hawa vijana wawili kati ya watatu kuwa na hofu ya kupoteza kazi. Sasa ukisha kuwa na hofu ya kupoteza kazi, bila shaka na ufanisi wako kazini utakuwa na kusuasua.
Kwa mfano kama sisi hapa watangazaji inatakiwa tuwe na skills nyingine tofauti na hii kazi yetu, si ndio?
Unatakiwa na skills zaidi ya moja. Ndio, unatakiwa na skills zaidi ya moja. Na kuhakikisha hata hizo ulizokuwepo nazo basi unaweza kuzimaster kiasi kwamba tukiweza kukuweka sehemu basi unaweza kutoa product ambayo kila mtu atasema yes.
Katika eneo la digital kuna fursa kiasi gani?
Fursa tumejaribu kufanya mfano mdogo wa kuweka vibox kwenye vibox vidogo kwenye kibox kikubwa, kuangalia hizo fursa, kwa maana ya kutemza fursa. Imekuja kutokea fursa ni nyingi sana. Fursa ni nyingi mno, kwa maana ya kwamba ukiangalia kila kitu kilichotuzunguka ni kamera, ni simu, ni laptops, hivi vyote hiyo yote ni teknolojia.
Ndio.
Na ukiweza kuitumia vizuri hiyo teknolojia, Wewe ni mtu ambaye hauwezi ukakamatika hapa duniani.
Mm.
Maana yake fursa ni nyingi kweli, zipo zimetuzunguka, tunahitaji tu macho ya kuona hizi fursa.
Ndio. Mafunzo mnatoa kwa vijana wa aina gani ama kwa maana ya umri, wakiwa katika level gani ya elimu?
Umri, elimu.
Nimeanza kusema kwamba kila mtu anaweza kuprogram.
Mm.
Kila mtu anaweza kuprogram. Na ukiangalia vizuri, sisi mara ya kwanza tulikuwa tumeweka kwamba tunaanzia kwenye miaka 19 na kuendelea, kwa maana ya vijana tulikuwa tumeweka hiyo range.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye ile concept yetu, kila mtu anaweza kuprogram. Watu wameanza kuprogram akiwa na miaka 4, watoto wadogo.
Mm. Kila mtu anaweza kuprogram, unamaanisha nini?
Anatengeneza. Maana yake ya kutengeneza kuprogram, maana yake ni kuambia kompyuta nataka kitu A, inakupa A.
Mm. Mm.
Nataka kitu B, inakupa B.
Ndio.
Kabla tujaelekea huko kwenye kutengeneza hizo vitu vikubwa kama website au application fulani kama WhatsApp na nini, maana yake ni uwezo wa kuitambua ile kompyuta na kuweza kuambia kitu fulani na ikakwambia kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kuprogram na kila mtu anaweza kuwa master kwenye kuprogram. Kinachohitaji tu ni hizi stages mdogo mdogo ambazo tunazozifanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako ni kwamba tumeweka kwenye magroup, kuna training za vijana ambazo zinaendana na needs za vijana, current trends. Lakini na vile vile tunazo training za watoto wadogo wa shule za msingi na sekondari ambao hawa kuweza kuwasaidia ku uptake masomo ya science, STEM sciences.
Mm.
Lakini na vile vile tuna watu ambao wapo makazini na vyuoni. Kwamba wale watu ambao wako makazini na vyuoni, it means wanaweza waka access zile programs. Nimesahau kusema kwamba hizi programs vile vile ziko, tupo kwenye process ya kutengeneza, ziko kupatikana online. Sasa hauhitaji kuja ofisini kwetu Dar es Salaam, lakini popote ulipo, upo Mbeya, upo Bukoba, upo Mbeya, upo Arusha, upo wapi, hizo program unaweza ukazi access online na ukajifunza. Na uzuri zipo kwenye lugha mbili, ya Kiswahili na Kiingereza.
Mm.
Sasa ukitaka kujifunza kwa Kiswahili utajifunza, ukitaka kujifunza kwa Kiingereza na vivyo utaweza kujifunza.
Naam.
Naam, tukiwa tunaelekea kukamilisha, labda utuambie pia kuhusiana na hii programu ya A Better Tomorrow ambayo mnatarajia kuifanya tarehe 9 Januari. Watu wanaweza vipi pia kushiriki ama vijana wanaweza vipi kushiriki?
Ndio. Hii program kwanza nimesema ni bure. Kila mtu anaruhusiwa kuja kuweza kushiriki kwenye program zetu. Cha msingi tu ni watu waweze kufuatilia kwenye zile social media zetu. Na hii program itafanikia pale American Corner, na itakuwa ni siku ya Alhamis tarehe 9. It means ndani ya siku chache kutoka leo. Ni tunaanza kwenye hii, tumesema tunaanza kwenye cohort ya kwanza kuanzia Januari mpaka mwezi wa 3. Na tunaanza kwa kwanza kuwafundisha masomo madogo madogo ya kwanza kutengeneza website na vitu vidogo vidogo ambavyo wanaweza wakapte. Yes.
Mm.
Naam. Kwa hiyo wanakuja moja kwa moja au kuna namna pia ya kujiandikisha wakati wanataka kushiriki?
Aha, kuna mtu atakayefuatilia akienda kwenye ile, kuna yale matangazo ambayo tumesambaza, obvious mtu atakuwa amekutana nao kwa namna moja au nyingine. Na kwenye ile na ile kuna link ama kiungo ambacho mtu anaweza akakifuata na akajaza. Ni kitendo cha sekunde nafikiri 30. Twitter hitaji tu kujaza tu taarifa zako za msingi, na ile fomu inaweza kutambua vile vile na level yako ya computer kwamba je ni basic, ni advanced au ni intermediate best. And then baada ya hapo ataweza watu kutoka ofisini wataweza kuwasiliana naye kuweza kumwelekeza zile logistics za kufika hiyo sehemu ya training.
Mm. Sawa sawa kabisa. Tunakushukuru sana, labda pengine kwa kuwakaribisha watu na kuambia pia namna gani ambao unaweza kuwapata zaidi, kama kuna mtu anahitaji maelekezo ama maelezo zaidi.
Aha. Sisi ofisi zetu zipo Mikocheni, Dar es Salaam kwa Mwalimu, na kwenye social media zetu tunapatikana kwa jina la ROOTGIS.
Ndio.
It means mtu yoyote akisearch tu ROOTGIS atapata moja kwa moja. Kuna namba zetu za mawasiliano
ROOTGIS kwa maana ya R. Yes. I.
ROOTGIS.
Mm.
Wengine wanaita ROOTGIS kama alivyosema dada Hilda.
ROOTGIS. Nafikiri hiyo ROOTGIS ndio itakuwa rahisi.
ROOTGIS.
Root ya mzizi, afu pale mbele unaongeza GIS ama
GIS, GIS.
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 GIS. Hiyo GIS ni Geographical Information Systems kwa watu ambao wanafahamu kidogo.
Okay.
Yes, sasa it means mtu akisearch tu moja kwa moja anatupata. Kuna namba zetu, kuna websites zetu zipo moja kwa moja.
Yeah.
Yeah.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana na tunawatakia kila heri.
Asante sana.
Ni Antidius Kawamala ambaye ni mkurugenzi wa ROOTGIS ama ROOTGIS.
Tukizungumza naye hapa kuhusiana na programu wezeshi za kuendelea kuwezesha vijana katika ujuzi mbalimbali hususan wa masuala ya teknolojia na uvumbuzi. Na tunakamilisha hivyo, tutarejea.